Jambo sana. Leo pia ni siku ya mzuri sana ambao tuko na wewe pamoja na uko unafurahia sana kufata hizi mavideo ambao ziko zinawekwa mshene yetu ya YouTube yenye inaitwa Swa ABC Swahili. Na tunatumaini kama umekwisha kujua kama hii shene yetu kusudio kubwa ni kusaidia watu ambao wanajua kusema vizuri Kiswahili lakini hawajue kusoma na kuandika Kiswahili. Ndio kwa maana kama iko mara yako ya kwanza kufata hii video ya shene yetu, ujue kama hii iko video ya 14 ya kufundisha watu kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Na kitu gani unapasha kufanya? Tunapenda kukumbusha kama kwa kuwa uko na upendo kuelekea watu wa jamaa yako, watoto wako au mtu yeyote mwenye unajua kwenye unaishi mwenye ajue kusoma na kuandika, unaweza kujiabone kuishene na kujikaza kuwa unapata kila video ili uweze kuwapatia ili nao waweze kujifunza kusoma na kuandika. Unaweza kuwa pia unagusa puse au kidole ambayo kinasema jeme na kuandika makomantere, maelezo yako ili tuweze kuona kama mko mnafurahia hizi mavideo na kama tunaweza kurekebisha mufasi gani. Asante sana. Sasa hii video yetu ya mupya ambayo tuko nayo hapa, tunapenda kujifunza herufi ingine mupya. Ni herufi ambayo unaiona pale. Ile herufi ndio hii hapa, inaitwa herufi le. Herufi le mkiswahili, herufi le. Malugha ingine inaweza tajwa namna ingine, lakini mkiswahili inaitwa le, na ile ni le ndogo. Wakati ingine inaandikwa pia hivi, ni le ndogo tu, na ikiwa unaiona hivi, ile ni le kubwa au le yenye wanasema le ya mashine. Donc le ndogo inaandikwa namna mbili, le ndogo, le ndogo, na hii ni le kubwa. Sasa ile le ikijiunga na a inakuya la, ikijiunga na e inakuya le, ikijiunga na i inakuya li, ikijiunga na o inakuya lo, ikijiunga na u inakuya lu. Tunasema herufi yetu ya somo ya leo ni herufi le ndogo, le ndogo pia, le kubwa. Herufi le ndio tuko tunajifunza. Sasa le ikijiunga na a tulisema inasomwa la, ikijiunga na e inasomwa le, ikijiunga na i inasomwa li, ikijiunga na o inasomwa lo, ikijiunga na u inasomwa lu. Sasa kitu utafanya ni nini? Simamisha video, beba buku yako au kae na bike yako, ujifunze kwanza kuandika hii herufi. Simamisha video na uko naangalia gisi inaandikwa, ujifunze kuiandika. Andika ile herufi le ya ndogo hii yenye unaiona hapa hata mara 10. Andika na hii le hata mara 10, na andika na ile hata mara 10, ile herufi kubwa. Na uandike hii la hata mara 10, le hata mara 10, li hata mara 10, lo hata mara 10 na lu hata mara 10. Ujikaze kuiandika, kuiandika. Usiendeleshe kwanza kufata video kama wewe afikia kuandika yote mpaka hii fasi pale. Asante sana. Tunakuachia dakika kidogo, anza andika, simamisha video. Okay, asante, shukurani. Tunawaza kama umekwisha kujizoeza kuandika. Sasa hivi tunarudilia sasa ile herufi tena, twende nawe pamoja tuanze isoma gisi inasomwa. Herufi le. Herufi le. Herufi le. Hapa le na a, la. Rudilia la. Le na e, le. Rudilia le. Le na i, li. Rudilia li. Le na o, lo. Rudilia lo. Le na u, lu. Rudilia lu. Sasa hapa tunataenda sasa mifano. Hii mifano yenye tuko tunaleta hapa ya maneno hii unaiona hapa inaungwa na maherufi zote zenye tulisha kujifunza. Kama utashangaa kuona herufi ya mupya mwile mifano, ni kusema kuko video yenye hauyaiona kati ya mavideo yenye imesha kupita. Sasa itaombwa uombe mwenye alipatia hii video au itafute ikiwa peke ndio uliipata, tafuta video yenye itazungumzia ile herufi yenye utaona ya mupya pale yenye Utashindwa kuisoma. Mfano ya kwanza hapa inasema hivi: chakula iko dada, acha kulia, ulale juu. Eh? Chakula iko dada, acha kulia, ulale juu. Sawa. Mfano ya pili inasema fula iko uchafu kule biko. Fula iko uchafu kule biko. Mfano ya tatu, hakujua bado ufufuo uko. Hakujua bado ufufuo uko. Sasa kama unaona herufi ya mupya, ni kusema kuko video yenyewe au yaione yenyewe nazungumzia ile herufi. Utajikaza kutafuta ile video kusudi ujizoeze kuandika ile herufi na kuweza kuisoma. Ni kusema leo tunazungumzia herufi ya mupya, ni herufi le, inaandikwa vile kwa herufi ndogo, inaandikwa pia vile na inaandikwa hivi kwa herufi kubwa, na inaweza kuya wakati tunaunga na herufi ya sauti inakuya la, le, li, lo, lu. Na mifano ambayo tulipana ni hii: chakula iko dada, acha kulia, ulale juu. Fula iko uchafu kule biko. Hakujua bado ufufuo uko. Sasa ile misemo ya tuko napana pale ya mifano, usitafute maana, tuko na shida tu uone namna gani unaweza jua kusoma maneno yenye inakuwa na zile maherufi. Ndio kusudi lete maana kamili, tomba tuchange na maherufi zingine zenye au yasoma na haiko mzuri zitaweza kuvuruga. Ndio maana tuko natia tu mifano ya maherufi zenye ulishasoma juzi, kukumbushe maherufi zilishapita, usifikie kujisahau. Asante sana. Kama wewe mwenyewe uko unafuata hii video unajua kusoma, tafadhali patia wengine wenye wajue kusoma hizi mavideo, batoto mujamaa kwenye unaishi. Kama ni bibi mwenye uko naye ajue kusoma, mupatie. Kama ni ndugu yako au rafiki au mtu wengine mkartie mwenyewe unajua ajue kusoma. Usikose kujiabonner na kugusa kengele na kugusa kidole puse yenye inasema j'aime, ili tujue kama mko nafurahia mavideo ambayo tuko tunapana na kuandika maelezo fulani ya kutusaidia kuweza kurekebisha sehemu fulani. Asante sana, na tunajua kama ikiwa huko mwanafunzi utajizoeza sana kuandika hii herufi na kujizoeza kuisoma. Chunga tena video ingine kwa herufi ingine ya mupya. Shukurani sana kujiunga na sisi kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili.